Ukitaka kujua it was Messi against the world, nitolee mwenye amefanya video hajataja Messi. Spain ndio imewin kikombe, si ni Spain imebeba? Nitolee content inasema Spain imebeba bila Messi. Toa uone, hakuna. It was Messi against the whole world. Na mimi nikuwakumbusha kwamba Messi ako nayo hiyo kitu Lamine amebeba na 19 years. Messi ako nayo. Messi got forever. But anyway, watu wangu, si channel bado iko on. Si channel bado iko on. Link kwa bio. Tupatane WhatsApp. Tupatane WhatsApp guys. Follow my channel mapema watu wangu. Mimi nawaambia kwa channel yangu hapa. Hapa mambo ni tamu. Follow kaa hapo bwana. Wewe.
Juu sasa World Cup imeisha, wacha tuseme tu ukweli wa mambo, wacha tuseme ukweli wa mambo. Shakira ameingia World Cup finals mingi kushinda Cristiano Ronaldo, hiyo ni ukweli mtupu. Number 2, Lamine Yamal is better than Cristiano Ronaldo. Juu Lamine Yamal ako na World Cup, je Cristiano, je Ronaldo hana World Cup? Number 3, Arsenal players wako na World Cup medal na World Cup trophies. Bana ni mbaya bwana. Je, watu wa Manchester kuna player wenu yeyote ako nayo? Kuna player wa Manchester ako na hii World Cup? Hakuna. Last bwana, last ya mwisho, ukweli ya mwisho. Messi atabaki kuwa GOAT. Hakuna GOAT ingine. Hiyo ingine wanasema Ronaldo ni ngamia, ni kondoo na ni GOAT matata. Messi is the GOAT. Ako na World Cup. Naweza kuonyesha picha yake. Ronaldo ako nayo? Ronaldo kuna World Cup? Hana World Cup. Alafu ba next season. Next season ni Arsenal bwana. Ni machampion. Hawa akina Merino, akina Raya, akina Zubimendi ni machampion bwana. Ni mbaya next season. Ni mbaya.
Kila mtu apost kikombe yao, eh? Kila mtu apost kikombe yao. Si kesho leo.
Ni leo.
Kila mtu apost kikombe yao kwa status.
Hivyo ndo World Cup imeisha. Nimefurahia juu sasa yule goat wetu anakuja kuwa upcoming. Kylian Mbappe amechukua Golden Boot jameni, alafu tena hadi Ballon d'Or walikuwa wameweza kusema, oh, you can win it hata kama hauchezei top 5 Europe League. Aje enyi ni wezi na tumewakamata leo. Hiyo Ballon d'Or hata heli ipewe Lamine Yamal. Lamine Yamal chukua, si uko na ligi, umechukua tena World Cup. Heri hiyo iende na wewe.
Haitakuwa rahisi. Leo tumewin finali. Oh, Masagara kisupport team ina lose. Imeingia.
Lionel Messi, the god of football, ame hand over the battle to Lamine Yamal. From Barcelona to Barcelona, Messi to Lamine Yamal. La Pulga. Bana wewe, nataka niwaambie, Messi alishabeba World Cup. What does he need to prove to the world? Hahitaji kitu chochote. Ronaldo alishindwa ku prove to the world. That's why Messi, Lamine Yamal ameprove. Na Messi ame hand over the battle. Hebu nikuulize, hata mdosi akwambia ndugu yangu, kesho kuja kazi by 6. Utaingia saa 2? Huwezi ingia saa 2 bwana. Bana Messi amepea Yamal na Yamal ako na World Cup before Ronaldo. Bana put then ako safe ndio? Sasa hii hakuna mambo ya Mbappe na Neymar na Yamal. Isha isha. Isha isha. Isha isha. Yamal ndio mbaya. Messi kama amekupea ruhusa, mbona ukatae? Bwana Lamine Yamal. Lamine Yamal, Ronaldo ana goal, ana World Cup. Kama kuna usiniambie comment section. Niambie kama konayo.
Ina maana gani Enzo afunge bao against England akuja apate red card kwa finali? Hizi ni tabia za Chelsea ameleta huku. Nilijua sisi tulikuwa tunajua hakuna venye player wa Chelsea, timu ilimaliza namba 10, timu haina ambition yoyote, player wa Chelsea Enzo anaweza saidia Argentina hata kwa finali? Hakuna, lazima tu angepata red card. Si tumeona hiyo Chelsea wamekuwa wakipata red card last season. Hii siwezi kuwa surprise kwangu.
Iwezi kuwa surprise, hii ni kitu wamezoea. Sasa imagine Messi afuate mpira, ni kama sasa Argentina wako 9 kwa hii kiwanja, imekaa mbaya, imekaa. Enzo Fernandez ashapata nini? Ashapata nini? Red card. Eh? Hakuna kitu mbaya kukuwa na mtu mjinga kwa timu kama hii. Hii nayo ni ufala. Unajua vizuri uko na yellow card. Tena yellow card ulipata kama ume West Argentina. Mimi ni wa Spain, usiangalie jezi, jezi ni nguo, nimevaa tu nguo. Mimi ni wa Spain.
Messi last dance. Messi last dance. I can't believe, bro. Probably watching the best and the last match for the greatest player to ever touch the ball. Vamos Messi. Come on Messi.
Si mara ya kwanza wala si mara ya pili namzungumzia huyu kijana wa Manchester City, Rodri Hernandez Cascante. Mumemuona Rodri kweli? Mumemuona Rodri kweli? Watu ambao walikuwa wanamlinganisha Rodri na ma midfielders wengine, mlikuwa mnaangalia nini? Kuna watu walikuwa wanasema Rodri hakustahili kushinda Ballon d'Or. Kwani nyinyi mlikuwa mnaangalia mpira gani? Mmeona shughuli ambayo Rodri anaifanya kweli? Mumeona kweli? Au nyinyi hamjui mpira? Watu ambao hawajui mpira wanasema Rodri is overrated, lakini sisi watu ambao tunajua mpira tunajua Rodri ni mwamba, Rodri ni jembe, Rodri ni kisiki.
Yaani World Cup mzima kama kuna maplayer wa timu hawakuwa wanafunga ni maplayer wa Chelsea, lakini Enzo Fernandez akajifanya yeye ni mwanaume anafunga venye anataka. Kumbe Enzo Fernandez hakujua Chelsea kwa hii World Cup imelaaniwa. Si hata leo mmeona hizo bao zote ati alifunga ati ni kusaidia Argentina. Leo nani amekula Argentina kama si Enzo Fernandez? Mmeona hiyo red card ati anaenda kuvunja watu miguu. Bana Enzo, tulia. Ukiona maplayer wa timu yako hawafungi, hata wewe usifunge, hata piga juu. Juu kama leo mkebeba hii World Cup. Hii no World Cup Enzo ndo amepeana hii timu. Chelsea ilikuwa Chelsea mzima, maplayer wote wa Chelsea walileta laana kwa World Cup. Wewe ukijaribu ati kufunga unasaidia timu yako, mwishowe wewe unafunga ndo utakula hiyo timu. Bwana, msicheze na laana. Laana ni mbaya. Na Chelsea next season, hii timu nayo itahangaika hii timu. Hii timu hii, nayo itahangaika.
Wewe amuka.
Messi mbeba World Cup.
Kana tumepigwa.
Jesus. Sina maisha ya Ronaldo na Messi wote wametoka mkundu firimbi. Hey.
Congratulations my boy Lamine Yamal. Huyo starboy mdogo. Imagine Lamine Yamal one World Cup. Lionel Messi one World Cup. Watu wa mafans wa Ronaldo wanataka kuanza kubweka. Wanataka kuanza kubweka. Wanasahau mtoto wa 19 years ako na World Cup mbele ya goat wao. Ako na World Cup mbele ya goat wao. Lamine Yamal ni starboy. Ni kijana wa Barcelona. Ni Visca Barca na ni timu yangu bado. Nilikuwa nimesema leo ni win-win. Leo ilikuwa ni win-win bwana. Hey, jamani Lamine Yamal, congratulations. Jibambe. Post na utagi na umention Ronaldo hapo. Tag na umention Ronaldo. Kitu umefanya na 19, yeye hajafanya na 49 years. Tuko sawa. Si kama mamazo wa Messi. Messi is still the GOAT. Na badge bado tuko nayo pia bana. Wewe, Messi the GOAT forever.
Messi, Only Yamal.
yes. Cristiano Ronaldo su.
Yeah?
Cristiano Ronaldo su.
Kwisha.
Tumemaliza.
Kondoo amekuwa Tito leo hajabebeka, lakini heri kuoshwa ukiwa mtoto kuliko kuoshwa ukiwa 39 years old. This is football. Yani leo mimi nilikuwa na support Spain. Aya, ni mbaya aje? Hakuna mchezaji wa Manchester United, ni Barcelona tupu. Yani for the first time nimesupport Barcelona na haijani disappoint. Congratulations Lamine Yamal, wewe naweza deal na wewe, lakini kudeal na mafans wa Messi tena hiyo ingekaa ngumu, lakini congratulations Spain, finally nimekuwa on the winning side.
David Raya, Martin Zubimendi na Mikel Merino wapimwe. Mbona nakuza venye player Arsenal wanaweza beba World Cup before ya Ronaldo? Kwani Ronaldo World Cup sita alikuwa anafanya pale World Cup? Mbona David Raya, the Golden Glove winner three times in a row, amebeba World Cup? Mikel Merino ambaye amefunga crucial goals pale kwa Spain amebeba World Cup. Martin Zubimendi ambaye anakaa pale bench tukichukua Bruno G amebeba World Cup. Na nani uambie ati yo hii World Cup bila maplayer sala hakuna? Nani aliwaambia? Maplayer sana amebeba World Cup. Hebu niambie player Chelsea amebeba World Cup iko? Hakuna. Player wa Man U iko? Hakuna. Bwana wewe, put mad respect on Arsenal players. Lamine Yamal, the 19 years old boy, amebeba World Cup before Ronaldo. Bana, ina ni mbaya. Hii na just hate me. Messi tumetosheka na wewe, one World Cup iko sawa before Ronaldo. Good job. Yamal one World Cup, Arsenal players one World Cup. Chelsea na Man U hawana.
Si niliwaambia Spain ndio itabeba World Cup? Si niliwaambia eh? Wewe ukasema sijui oh, Brazil ndio watabeba. Oh, unajua Brazil ndio wako na the most World Cups eh? Hadi ukaenda ukabuy jezi, ukabuy jezi sijui ya home, ya away, ya sijui in between, ya sijui trainer, sijui eh?
Watu walisema nikitoka Man City, timu yenye naenda kusupport mi napeleka swara. Sasa mi nataka kuwauliza, nimesupport hii Spain tangu huko group stage, ni timu gani ingine imebeba kikombe kama si Spain? Bwana, mtulie na muachane na mimi. Napenda vikombe na mimi nikisupport timu hiyo, timu lazima ibebe kikombe. Sitaki ni kujua ni timu gani na support, lakini bora tu Robert Gochila support timu yoyote, timu yoyote Robert Gochila akisupport hiyo lazima ibebe kikombe. Sasa hii umeona Spain hii, Spain yangu hii, nilinunua jezi nikijua hii Spain haiwezi niangusha. Yani mimi najua kuchagua timu, ikifikia kwa timu Robert Kochil haina anajua kuchagua timu. Si umeona sasa ile World Cup ni nani? World Cup nani amebeba kama si Spain? Bwana, muachane na mimi, muachane na mimi kabisa.
Yani kuna watu bado hawaamini David Raya ameshinda World Cup. Kuna watu bado hawaamini David Raya, goalkeeper wa timu ya Arsenal, ameshinda World Cup. Na kitu ambacho kinawaumiza watu roho ni kijana David Raya ameshinda World Cup lakini hajakuwa anacheza. De La Fuente ambaye ni kocha wa meneja wa timu ya Spain amekuwa akimkalisha tu bench, na jinsi David Raya amefurahi zaidi ya kufurahi bwana. Unajua huyu mwamba ni World Cup champion, World Cup champion, the best goalkeeper in the world. Na kama unapingana niambie goalkeeper mgani hatari kwenye ulimwengu wa dunia hivi sasa, ulimwengu wa soka I mean, nani anamzidi kijana David Raya? Hamna, hamna. Mtu anasema oh, kama angekuwa mkali Unai Simon si angekuwa anamkalisha bench. Eti kama angekuwa mkali si angekuwa anaanza mbele ya Unai Simon.
Kuna guka ako na miaka 42.
Yeah.
Amefika World Cup sita.
Yeah.
Sita.
Six World Cups.
Alafu anapeleka timu yake kwa airport.
Yeah.
Ngoja uone Portugal ikibeba next.
Yeah.
Kama hatacheza, Portugal inabeba next.
Yeah. Spain being the world champions, in this tournament wame concede only once. Ukiangalia hata the finals against Argentina, wame dominate the whole game. Unaongeleaje this Spanish team?
Hey, team ni noma.
Yeah.
Timu ya Spain.
Yeah.
Kwanza kuna player anaitwa Rodri.
Yeah.
Ana control mid inatulia kama kitu ingine. Ule nani mnoma.
Tumeona players, kuna best players wa Premier League kama David Raya haku manage ku make into that team ya Spain.
Ni kama akina Raya, akina Mainoo, wale ni watu wa kushikia watu simu nini?
Ile kwa tournament.
Wale wenye wamekuwa kwa hiyo tournament na hawajaiguza hata nini. Raya amekaa bench. Huyu Mainoo amekaa bench. Nani mwingine amekaa bench? Sidhani kuna player wa Chelsea alienda huko na hakucheza na hakupewa game time. Wengine wote wamekaa, hao ni wenye nime note.
Lamine Yamal becomes one of the few players to win the World Cup in young age. Unaonaje kijana Yamal?
Yamal na Mbappe wamejaribu sana. Kuna guka ako na miaka 42. Amefika World Cup sita. Sita.
Six World Cups.
Alafu anapeleka timu yake kwa airport. Ngoja uone Portugal ikibeba next. Kama hatacheza, Portugal inabeba next. Wallahi.
Portugal inabeba World Cup next.
Portugal inabeba next.
Without Cristiano.
Ndio nakwambia. Itacheza. Argentina without Messi and Emiliano Martinez. It's like Portugal with Cristiano Ronaldo.
It's like Portugal with Cristiano Ronaldo. Being a Messi fan, Messi ameenda home. Najua ni a big disappointment hata kama you wanted Messi to win
Lakini amejaribu. Honestly, amejaribu. Imagine they're the defending world champions. That is why Argentina is ranked as
The best FIFA FIFA club.
the best The best Yeah.
Country.
So unaona wamekuwa number 1. Sasa wamemaliza number 2. Mbona hiyo team si kali? Inafaa ina deserve nini flowers zake. Apewe flowers zake.
Unaona Messi angewin hii World Cup. Messi sasa angeitwa jina, ona jina GOAT. Angeitwa jina GOAT. Angeongezewa jina ingine aitwe Cristiano Ronaldo. Angewin World Cup ya pili. Messi angeitwa GOAT.
Robert Gochil.
Yes.
Spain wins the World Cup, eh?
Yes.
Are you happy?
I'm extremely happy.
Why are you happy?
I'm so happy kuona Messi akilia. Hiyo kitu ndio tu nilikuwa tu nangoja. Si ati nilikuwa na support Spain juu naipenda. Nilikuwa tu nataka tu kuona Messi akilia.
Ati adui ni nani?
By the way, kwanza nikuulize. Mbona watu hupenda Messi?
Eh? Waulize.
Mbona watu hupenda Messi by the way? Juu hii ni finali. Kuna mahali umeona Messi kwa uwanja? Mpaka mimi nauliza, niliuliza jirani. Mbona leo Messi hajawekwa? Kumbe Messi ako ndani lakini simuoni. Kama mtu ni kafupi, hakajui kucheza, kamwekwa kwa mfuko, mimi hata nani alishika Messi? Juu naye mwenye alimshika, ai Messi sijui watu humpendea nini.
Ama ni Cucurella?
Huyu ni kama ni Cucurella.
Eh?
Huyu jamaa hajui ball. Messi hajui ball.
Messi hajui ball.
Hajui ball. Nashangaa watu humpendea nini?
Spain wameshinda their World Cup since 2010 na wamepiga defending champions. Lionel Messi ndio alikuwa na hiyo kikombe. Tulikuwa tuna expect, watu walikuwa wanasema if Lionel Messi wins the second World Cup, hakutaikuwa na debate ya Cristiano and Lionel Messi. Una agree na hayo maoni?
Acha nikwambie. Unaona Messi angewin hii World Cup. Messi sasa angeitwa jina, ona jina GOAT. Angeitwa jina GOAT. Angeongezewa jina ingine aitwe Cristiano Ronaldo. Angewin World Cup ya pili. Messi angeitwa GOAT.
Since hajawin?
Sasa kama hajawin. Sisi ni sungura.
Eh?
Sasa ni sungura hiyo. Ati watu wanatuambia mko na World Cup. Si hata Cucurella ako na World Cup. So World Cup ni nini mnatuambia? Hata Cucurella ako na World Cup.
Na si GOAT.
Na si GOAT. By the way, Yamal is better than Messi.
Eh?
Yamal is better than Messi. Umeona venye Yamal amechenga watu wa Argentina. Amewapeleka Yamal naye ni mkali. Mtu alikuwa anaonekana huko ni Yamal.
Tumeangalia hapo Messi ameenda home. So what uko na message gani kwa Messi fans? Messi fans unawaambia nini?
Nataka kuanza kuuliza hao mafans wa Messi. So walikuwa wanabebwa kutoka group stage mpaka finali kufanya nini? Mpaka bao zinatolewa. Bao ya nanio Nico ilitolewa, Nico Williams ikatolewa. Bado hawakufunga. So walikuwa wanaenda finali kufanya nini? Si wangetokea huko mapema, wangetolewa na Cape Verde. Sasa walipeleka wizi. Mimi kitu nilikuwa tunangoja ni Spain na England. Imagine sasa ni mtu ajui kucheza ball, anacheza na Spain, mtu anajua kucheza ball. Sasa hiyo ni mambo gani? Ah, si tumejam.
Unasikia wivu kwa sababu David Raya hajacheza lakini ameshinda World Cup. Unasikia wivu kwa sababu Martin Zubimendi ameshinda World Cup. Unasikia wivu kwa sababu Mikel Merino ameibeba Spain. Mikel Merino kwenye quarter finali, semi finali amefunga.
Bwana, kwa nini unasikia wivu? Huyu ni Mikel Merino, huyu ni Martin Zubimendi, huyu ni David Raya, Premier League champion, pia World Cup champion. Bwana, mahali ambapo panastahili kupewa sifa, mpeni sifa tu, msikuwe na wivu sana. Nimekuwa najaribu kutafuta kiungo wa kati au kujaribu kuona kiungo wa kati ambaye labda naweza mlinganisha na Rodri Hernandez Cascante, lakini sijaona bwana, sijaona bwana. Rodri is uncomparable. Shughuli ambayo Rodri Hernandez Cascante ameipiga katika kikosi cha Spain na shughuli ambayo Rodri ameifanya katika mchezo wa soka au kandanda, hamna midfielder yote naweza mlinganisha na Rodri Hernandez Cascante. Mchezo wake huyu mwamba bwana, jinsi anavyotamba, hatari zaidi hatari. Yaani jinsi ukijana anavyopiga bwana, inavutia na kunatia mvuto na mnato. Rodri.
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up.